Vita aliyoianzisha msemaji na afisa habari wa klabu ya Yanga kwa maana ya Ali Shabani Kamwe juu ya Azam kuwatuhumu kuwa uwanja wao ule wameuloga, yani wameuzindika ili Yanga wasipate matokeo mazuri. Sasa inaonekana imeshakuwa kubwa na imeshakuwa ni mbaya zaidi mara baada ya sasa hivi kuibuka na swala lingine tena kwamba ile penalty ambayo alipiga Aziz Ki kipindi wanacheza na Tabora United haikuwa kwenye mazingira ya kiuhalisia, ilikuwa kwenye mazingira ya kichawi, kwamba ule mpira ambao Aziz Ki alipiga ulionekana kama mpira lakini lilikuwa ni jiwe kama mnavyoona kwenye picha hapo. Lakini pia golini pale kulikuwa na golikipa upande mmoja, lakini pia upande mwingine kulikuwa na kibwengo ambacho kilikuwa kimesimama kwa uthibitisho wake yeye. Pia nimekuwekea hapo kwenye picha ambayo inaonekana hapo kwenye cover kwamba upande mwingine kulikuwa na kibwengo ambako Aziz Ki aliogopa kupigia mpira, ilibidi apigie upande wa pili, ambao huo upande wa pili ndo golikipa alirukia na kuweza kuchukua ule mpira. Sasa hizi ni tuhuma ambazo ukiangalia unaweza ukafikiri kwamba zina utani ndani yake, lakini kiuhalisia ukichukua na kuanza kuzipima unaona kama kuna jambo ambalo msemaji huyu analo, na ni jinsi gani ambavyo mtiririko wa matukio toka wafungwe na Azam wenyewe, lakini pia mechi ya pili kuja kufungwa na Tabora. Ukiangalia pia kile ambacho kilitokea kwenye ule mchezo unaweza ukawa unaamini au usiamini, lakini ukiwa ni mtu wa michezo sidhani kama unaweza ukaamini. Wengi tunaamini kwamba Yanga walifungwa kwenye zile mechi mbili kutokana na mapungufu ambayo yalikuwepo. Tukianza na mchezo wa kwanza ambao Yanga walifungwa na Azam goli moja, ni kwamba Yanga ilistahili tu kufungwa, na tena ilistahili kufungwa magoli mengi zaidi ya lile moja, ila basi tu ni kwa sababu ya ubora wake akaamua kufanya recap na akaweza kuzuia vizuri na mwishowe kubakia na goli lile lile ambalo walifunga Azam. Kwa sababu gani? Kwanza kwenye mechi hiyo Yanga walicheza pungufu. Kwa maana hiyo beki mmoja wa kwao ambaye ni Ibra Baka hakuwepo, alikuwa ametolewa kwa kadi nyekundu mapema tu dakika ya 23. Akawa ametolewa kwa kadi nyekundu. Sasa utaponeje hapo mbele ya Azam ambao wana quality? Kwa kipindi hicho bado walikuwa hawana goli, so walikuwa na wasaka sana, lakini pale walipopata goli Azam walianza kurudi nyuma na Yanga wakawa kama mbogo, wakaanza kuwashambulia kwa nguvu, lakini ilishindikana kuweza kurudisha goli na Yanga wakafungwa hilo goli moja. Lakini ukija mechi ya pili ambayo Yanga walicheza na Tabora United, pia ina sababu zake za kwa nini Yanga walipoteza ile mechi. Kwanza moja, Yanga waliingia uwanjani pasipokuwa na mabeki halisia wakati. Alikuwa ni beki mmoja tu ambaye ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ndo alikuwa mwenye uhalisia wa beki wakati, lakini aliyecheza pacha wake alikuwa ni Azizi Andambwile ambaye wote tunajua amesajiliwa pale kama kiungo ambaye atakuwa anasaidiana na Khalid Aucho, lakini kwa siku hiyo ilibidi amchezeshe beki namba 4 kutokana na kwamba Dickson Job alikuwa na kadi tatu za njano, so alitakiwa miss up mchezo huo, lakini Ibra Baka ndo huyo alikuwa na kadi nyekundu, alikuwa ameshaanza kutumikia adhabu yake, so ilikuwa hakuna namna. Lakini isitoshe pia upande wa kulia badala ya Yao Yao Kouassi au Kibwana Shomari ilibidi achezeshwe Nkane kwa sababu ambazo yeye mwenyewe mwalimu anazijua, kwa sababu anamwamini Dennis Nkane akamweka, lakini si beki asilia. Wote tunajua Dennis Nkane ni winga, sasa ilibidi acheze nambari 2. So ukiangalia hapo bado kuna pengo. Isitoshe lakini pia ndani ya dakika 3 tu kama sio 5 ilibidi Azizi Andambwile atolewe nje kwa kupata majeraha. Baada ya kuchezewa rafu alipata majeraha na akatoka nje. Sasa hapo ndipo hesabu zilipokuja kufeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu Gamondi alikuwa hana beki yoyote pale nje ambaye anaweza kumreplace Azizi Andambwile mara baada ya kuumia. Ukiangalia nje kulikuwa na beki mmoja tu ambaye ni Kibwana Shomari ambaye pia hawezi akacheza beki wakati. So alichokifanya Master Gamondi alimrudisha nyuma Khalid Aucho akacheza kama beki wa kati.
huku akimuingiza Sure Boy ili aweze kucheza pale katikati namba ya Aucho, kitu ambacho kilikuja kuvuruga kabisa mpango, kwa sababu sasa beki wa halisia alibaki mmoja tu ambaye ni Mwamnyeto, huku Khalid Aucho akiwa na mentality yake kama kawaida ya kukaba mpira na kuweza kuidrive team kwenda mbele kwenda kushambulia. Sasa ambacho walikuwa wanakitumia hawa Tabora United ni kwamba walikuwa wanapiga counter attack za haraka sana, huku akiamini Khalid Aucho yuko mbele na kule nyuma atakuwa amebaki Mwamnyeto peke yake. So anabaki Mwamnyeto versus watu watatu, utaponeje hapo? So hicho ndo ambacho kilitokea mpaka Yanga wakapoteza mchezo huo kwa goli 3. Lakini hiki ambacho kinaendelea na issue ya Aziz Ki kukosa penalty, mimi naamini tu kwenye mpira kuna bahati mbaya, so sio kila siku utakuwa na bahati nzuri. So Aziz Ki pia hiyo siku ilikuwa ni bahati mbaya kwake, na ndio maana alikosa ile penalty, lakini si kwa mazingira kama hayo ambayo Ally Kamwe anajaribu kuyasisitiza, japo ameongea mara nyingi sana kwamba hicho ambacho kinaendelea ndo hicho hicho kipo hivyo, kwamba Azam wameloga ule uwanja, kuna vitu wameweka kwenye ule uwanja ili Yanga wasipate matokeo mazuri. Ili la Ally Kamwe na Azam tuachie wao wenyewe, sisi tuendelee na sababu zetu za kimpira, tuone ni jinsi gani ambavyo Yanga watabounce up na kuweza kupata matokeo mara baada ya kupotea kwenye mechi mbili mfululizo.